الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 13 ya mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447, ambapo ni tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 miladia. قال الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد: القدير الأحد الفرد القدير الأزلي الصمد البر المهيمن العلي. القدير، Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza, ay alladhi lahu mutlaqul qudra, alladhi lahu mutlaqul qudra wa kamaluha wa tamamuha. Yeye Allah ni muweza, mwenye uwezo wenye kuachiliwa na ukamilifu wa uwezo huo. Alladhi ma kana liyujizahu min shay'in fil ardi wala fis samaa, ambaye halikuwa lolote linalomshinda hapa katika ardhi wala mbinguni, hakuna jambo linalomshinda Allah azza wa jalla. Alladhi ma khalaqa al-khalqa wala ba'athahum fi kamali qudratihi illa kanafsin wahida alladhi innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ambaye hajaumba viumbe wala kuwatumiliza viumbe fi kamali qudratihi, pamoja na ukamilifu wa uwezo wake, isipokuwa kama nafsi moja. Allah ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ambaye amri zake akitaka jambo husema kuwa fayakun, linakuwa jambo hilo. Alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, Allah ambaye huanza kuumba, thumma yu'iduhu, kisha atarudisha kuumba huko, wa huwa ahwanu alayhi, ila kurudisha ni jepesi zaidi kwake. Alladhi yumsiku samawati wal arda an tazula, Allah ambaye anazuia mbingu na ardhi zisije zikaondoka. Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na zikiondoka hakuna anayezizuia yoyote baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayezuia mbingu, ndiye anayezuia ardhi. Wayumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa biidhnihi, na Allah huzuia mbingu kuanguka juu ya ardhi isipokuwa kwa idhni yake. Alladhi wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifdhuhuma, ay la yukrithuhu wala yuthqiluhu. Allah ambaye kiti chake kimekunjulia mbingu na ardhi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifdhuhuma, wala haimtii uzito kuhifadhi kwake hizo mbingu na ardhi, si uzito kwake. Alfaalu lima yashau idha shaa kaifa shaa fi ayi waqtin shaa. Allah ni faal, mwenye kufanya anavyotaka akitaka. Idha shaa kaifa shaa, vyovyote anavyotaka, fi ayi waqtin shaa, wakati wowote anapotaka. Qala Allahu ta'ala in yasha yudhhibukum ayuha nnas wa ya'ti bi akharin. Allah akitaka anawaondoa nyinyi enyi watu na analeta watu wengine. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, na Allah kwa hilo ni muweza.
Waqala ta'ala ba'da al-kalami ala al-bad'i wal-i'ada, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir. Hilo ni kuwa Allah ndiye haki, ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq. Allah alisema aya hii baada ya kuelezea kuanza kuumba na kurejesha kuumba huko, kisha akasema hayo ni kwamba Allah ndiye haki, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, na kwamba hivyo wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil. Waqala ta'ala ba'da al-kalami ala hadha al-ma'na, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Hayo ni kwamba Allah ndiye haki na kuwa yeye anahuisha waliokufa, wa huwa wa annahu ala kulli shay'in qadir, na kwamba yeye ni muweza wa kila kitu. Waqala ta'ala afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wama fil ard innahu kana aliman qadira. Hivi hawatembei katika ardhi wakaona namna ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao, na walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa Makuraish. Wakanu ashadda minhum quwwa, na wao waliokuwa kabla yao walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa Makuraish. Wama kana Allahu liyujizahu min shay'in fi samawati wala fil ard, hakuwa Allah linamshinda yeye jambo lolote katika mbingu wala katika ardhi. Innahu kana aliman qadira. Waqala ta'ala ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, hakukuwa kuumbwa kwenu wala kufufuliwa kwenu isipokuwa ni kama nafsi moja tu. Ni kama Allah kuumba nafsi moja na ni kama kufufua nafsi moja. Waqala ta'ala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waqala ta'ala awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda walam ya'ya bikhalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Hivi hawaoni kuwa Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na hajachoka kwa kuumba hivyo? Hawaoni kwamba Allah ni muweza wa kuhuisha waliokufa? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Waqala ta'ala afa'ayna bil khalqi al-awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Waqala ta'ala walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Waqala ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Waqala ta'ala awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waqala ta'ala tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waqala ta'ala fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharib inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin. Aya zote hizi zinaelezea uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla.
Waqala ta'ala wa anzalna minas samai ma'an biqadar faaskannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Waqala ta'ala wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'ah fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. وقال تعالى قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. قال الحافظ رحمه الله والآيات في هذا الباب كثيرة يطول ذكرها. Aya katika mlango huu wa kuelezea uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla, aya hizo ni nyingi, yatulu dhikruha, inakuwa urefu kuzitaja. Bal kullu ayati llahi dhahira wal ma'nawiyya wa jami'u makhluqatihi al-ulwiyya was-sufliyya tadullu ala kamali qudratihi shamila. Kila aya za Allah zilizo dhahir na za kimana na viumbe vyake vyote vya juu na vya chini vinafahamisha ukamilifu wa uwezo wake ashamila, uwezo wake wenye kuenea, ambao allati la yakhruju anha mithqalu dharra, hakitoki nje ya uwezo huo kiasi cha dharra, kitu kidogo, wizani wa dharra, kitu kidogo, hakitoki katika uwezo wake huo wa Allah azza wa jalla wenye kuenea kila kitu. Kama annahu la ya'zubu an ilmihi mithqalu dharra, kama ilivyo halimshindi Allah subhanahu wa ta'ala, halijifichi na kumshinda katika ujuzi wake mithqalu dharra, wizani wa kitu kidogo. Ndio hivyo hivyo kwamba hakuna kinachoweza kutoka nje ya uwezo wa Allah azza wa jalla hata kiasi cha kitu kidogo. Qala wa ibaratu al-abdi taksuru an dhalika al-maana al-azim, misemo ya mtu inafupishika na maana hiyo kubwa. Wa kafa al-abdu dalilan an yanzura fi khalqi nafsihi kaifa qaddarahu ahkamul hakimin. Inatosha kwa mtu kuwa ni dalili aiangalie, aangalie kuumbwa kwa nafsi yake, vipi Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba ahkamul hakimin. Kila mmoja ana dalili ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja aangalie maumbile ya nafsi yake. Kaifa qaddarahu ahkamul hakimin wa khalaqahu fi ahsani taqwim, na angalie namna alivyomuumba Allah katika maumbile mazuri ya kisasa. Kila kitu Allah amekiweka mahali pake. Macho hayakuwekwa chini ya miguu wala miguu haikuwekwa kichwani. Laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Washaqqa lahu sam'a, kisha akapasua masikio yake, fasamia, akasikia, wabasara, na macho yake, faabsara, akaona, walisana, na ulimi, fanataka, akatamka mtu, walfuada, na moyo, faaqala, akatia akilini, ila ghairi dhalik, na nyingine na mengineo mengi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonesha uwezo mkubwa wa Allah azza wa jalla. Fakaifa idha saraha qalbahu fi ajaibi almalakut wa nadhara bi'aini basiratihi ila mubdaati alhayy alladhi la yamut, vipi Moyo wake ukitembea na kuona ajaibil malakut, mambo ya ajabu ya mbinguni. Pia akaangalia kwa macho ya ujuzi wake mambo yaliyozushwa ya vitu vilivyo hai vya aliye hai, vitu vilivyozushwa na vilivyoumbwa na aliye hai ambaye hafi. Waraa alayati albahira walbarahina aldhahira ala kamali qudrati dhil izzati waljabarut, akaona alama za dhahir na dalili za dhahir juu ya ukamilifu wa uwezo wake dhil izzati waljabarut, mwenye uwezo na mwenye nguvu. Qala ta'ala awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun. Hivi hawaangalii katika ufalme wa mbinguni na ardhi na jinsi Allah alivyoumba min shay'in, vitu vyote, wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, na pengine ni karibu umri wao na muda wao. Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun, mazungumzo gani watakaoyaamini baada ya mazungumzo haya ya Allah. Wa fi hadithi al-istikhara al-muttafaqi alayhi Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lamu. Alhaditha, dua ya kuomba kheri. Allahumma inni astakhiruka biilmik, mimi nakutaka unioneshe kheri kwa ujuzi wako. Wa astaqdiruka biqudratik, na kuomba unioneshe uwezo wako, biqudratika, kwa uwezo wako. Wa as'aluka min fadlika alazim, na kuomba kwa fadhila zako kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, kwani wewe unaweza mimi siwezi. Wa ta'lamu wala a'lamu, wewe unajua mimi sijui kitu. Al-ahadu al-fardu al-qadiru al-azali. Qala al-azaliyu bidhatihi wa asma'ihi wa sifatihi alladhi la ibtidaa liawwaliyatihi wala intihaa liakhiriyatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni wa azal kwa dhati yake na majina yake na sifa zake ambazo hazina umwanzo. Labtidaa liawaliyatihi, hazina kuanzia mwanzo wake, wala intihaa liakhiriyatihi, wala hakuna kumalizikia kwa mwisho wake. Walaysa shay'un min asma'ihi wa sifatihi mutajaddidan hadithan lam yakun qabla dhalik, hakuna chochote lolote katika majina yake wala hakuna yoyote katika sifa zake imekuja upya, haikuwepo huko nyuma, kama wanavyosema hawa adhullal waliopotea. Hakuna jina lolote katika majina yake Allah wala sifa yoyote ambayo imezuka na kuja mpya, haikuwepo kabla ya hapo. Kadhalik lahu kamalu rububiyya wala marbub wasmu lkhaliq wala makhluq, vile vile yeye ana ukamilifu wa vitendo vyake, wala marbubun, hakuwa yeye ni mwenye kuumbwa, mwenye kufanya, yeye ndiye muumbaji. Wasmu lkhaliq wala makhluq, yeye ni jina muumbaji, si mwenye kuumbwa. Wa huwa alalimu qabla ijadihi almalumat wassamiu qabla ijadihi almasmuat walbasiru qabla ijadihi almubsirat, yeye ni mjuzi kabla ya kuumba kwake vyenye kujulikana, yeye ameshajua. Wasamii, na ni mwenye kusikia kabla ya kuumba kwake vyenye kusikiliwa. Walbasiru, na yeye ni muona, anaona kabla ya kuumba kwake vyenye kuonekana. Walbasiru qabla ijadihi almubsirat. Wakadhalika sairu asmaihi wa sifatihi azaliyatun biazaliyati dhatihi, vile vile majina yake yote na sifa zake zote ni azalia kwa uazali wa dhati yake. Vyote hivyo vimetangulia, havikutanguliwa na kitu chochote. Dhati yake ni ya azal, kadhalika sifa zake na majina yake, si kwamba yamezuka majina yake kama viumbe. Baqiyatun bibaqai dhatihi, yani mwenye kubakia kwa kubakia dhati yake. Lam yazal muttasifan biha fi awwaliyatihi, anaendelea kusifika na sifa hiyo ya baqiya fi awwaliyatihi, tangu mwanzo wake. Wakadhalika lam yazal muttasifan biha fi sarmadiyatihi, vile vile anaendelea kusifika na sifa hiyo umilele. Laisa ba'da al-khalqi istifadu ismi al-khaliq, laisa ba'da khalqi al-khalqi istafada isma al-khaliqi, haikuwa baada ya kuumba viumbe ndio amepata faida ya jina la muumbaji. Laisa ba'da khalqi al-khalqi istafada isma al-khaliqi wala biihdathi al-bariya istafada isma al-bari, hakuwa kwamba baada ya kuumba viumbe ndio amepata faida ya jina la muumbaji. Wala biihdathihi albariya istafada isma albari, wala kwa kuanzisha kwake viumbe watu ndipo amepata faida ya jina la albari, muumbaji. Bal huwa subhanahu alkhaliqu qabla khalqi almakhluqin warraziqu qabla wujudi almarzuqin, bali yeye subhanahu wa ta'ala ni muumbaji, jina hilo lipo, sifa hiyo ipo kabla ya kuumba viumbe vyote. Waraziqu qabla wujudi almarzuqin, na yeye ni mwenye kutoa riziki kabla ya kuumba hivi vyenye kupewa riziki. Wa huwa almuhyi almumitu qabla khalqihi almauta walhayata, yeye ni mwenye kuhuisha mwenye kufisha kabla ya kuumba kwake mauti na uhai. Wakadhalika wasafa nafsahu tabaraka wa taala faqal wa kana Allahu aliman hakima wa kana Allahu ghafuran rahima wa kana Allahu azizan hakima wa kana Allahu samian basira wa kana Allahu latifan khabira inna Allaha kana aliyan kabira ila ghairi dhalik, na sifa nyingine zote kama hizi. Kwa sifa hizi zaonesha zote kwamba ni azalia yake, si kwamba zimezuka. Aliumba viumbe ndio akaitwa Al-Khaliq, ndio akaitwa Al-Bari. Hapana, ni sifa aliyokuwa nayo, ni jina alilokuwa nalo la azal, kama uazali wa uazalia wa dhati yake. Ndio hizi wakana wakana zote hizi kwamba alikuwa hivyo kabla, ndio dhati yake ilikuwa hivyo tangu zamani. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ay lam yazal kadhalik, hii anaendelea kuwa hivyo. Wala yajuzu an yu'taqada anna Allah ta'ala wusifa bisifati lam yakun muttasifan biha, haijuzu kuitakidiwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasifika kwa sifa ambayo hakuwa amesifika nayo. Haijuzu kuitakidi hivyo mtu kwamba sasa asifiwa kwa sifa ya kutoa riziki, ilikuwa hanayo. Umeelewa? La, sio hivyo. Qala lianna sifatihi subhanahu wa ta'ala kullaha sifatu kamal, sababu sifa za Allah zote ni sifa za ukamilifu. Lianna sifatihi subhanahu kullaha sifatu kamalin wa fuqdanuha au wa fuqdanaha sifatu naqsin, kukosekana kwa sifa hizo ni sifa za upungufu.
Sifa zote zake subhanahu wa ta'ala ni sifa za ukamilifu, na kukosekana kwa sifa hizo ni sifa za upungufu. Wala yajuzu kaunuhu qad hasala lahu alkamalu ba'da an kana muttasifan bididdihi, haijuzu kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala amepata ukamilifu. Qad hasala lahu alkamal, umempatikania ukamilifu baada ya kuwa anasifika na kinyume cha ukamilifu. Juzu kuwa hivyo Allah kwamba qad hasala lahu alkamalu, umempatikania ukamilifu baada ya kuwa ni mwenye kusifika kwa kinyume chake. Kinyume cha ukamilifu ni upungufu. Kwa si kwamba alikuwa mpungufu kisha akawa mkamilifu kama viumbe, hakuwa hivyo. Qala wataqaddama fi al-azaliya hadithu Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhuma fi bad'i al-khalqi kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah alikuwa na hakukuwa kitu kingine, wa lam yakun shay'un ghayruhu, hakikuwa kitu kingine isipokuwa yeye. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Hivyo hivyo kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, hakukuwa na kitu kingine isipokuwa yeye. Wa kana arshuhu 'ala al-ma. As-Samad. Qala Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yani alladhi yusmadu ilayhi al-khalaiq, yusmidu ilayhi al-khalaiq fi hawaijihim wa masailihim. Aliposema Al-Hafidh, al-ahadu al-fardu al-qadiru al-azaliyu as-samadu al-barru al-muhaiminu al-aliyu, kwa jina lake as-Samad. Qala Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yani alladhi yusmidu ilayhi al-khalaiq fi hawaijihim wa masailihim. As-Samad anakusudia yule ambaye viumbe wote wanamtegemea katika haja zao na masala yao, viumbe vyote wanamtegemea yeye. Hadha wa maana as-Samad. Allahu Samad, Allah ni mwenye kutegemewa na viumbe vyote katika haja zao zote, wanamtegemea Allah azza wa jalla. Waqala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, huwa as-sayyidu alladhi qad kamula fi su'dudihi wash-sharifu alladhi qad kamula fi sharafihi wal-'azimu alladhi qad kamula fi 'azamatihi والحليم الذي قد كمل في حلمه والعليم الذي قد كمل في علمه والحكيم الذي قد كمل في حكمته. Yeye ndio sayyid ambaye amekamilika katika suududihi, utukufu wake. Washarifu alladhi qad kamula fi sharafihi, na yeye ni sharif mtukufu ambaye amekamilika katika utukufu wake. Waladhimu alladhi qad kamula fi adhamatihi, na yeye ni mkubwa ambaye umekamilika ukubwa wake. Walhalimu alladhi qad kamula fi hilmi, mpole ambaye amekamilika katika upole wake. Walalimu alladhi qad kamula fi ilmi, na alim ni mjuzi ambaye amekamilika katika ujuzi wake. Walhakimu alladhi qad kamula fi hikmatihi, ni hakim mwenye hikma ambaye amekamilika katika hikma zake. Wa huwa alladhi qad kamula fi anwa'i sharaf was-sudud wa huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Yeye amekamilika katika sampuli zote za utukufu, yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi sifatuhu la tambaghi illa lahu, hizi ni sifa zake, hazitakikani kwa yoyote isipokuwa kwake Allah azza wa jalla. Laysa lahu kufuun wa laysa kamithlihi shay, subhanallahi alwahidi alqahar. Hakuna mwenye kufanana naye wala hakuna kitu chochote kilicho mfano wake. Subhanallahi alwahidi alqahar.
Wa an Abi Wail as-Samad alladhi qad intaha sududuhu, ni yule ambaye umefika mwisho wa utukufu wake. Warawahu an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa an Zaid ibn Aslam as-Samad as-Sayyid. As-Samad ina maana as-Sayyid. Waqala al-Hasan wa Qatada huwa al-baqi ba'da khalqihi, mwenye kubakia baada ya viumbe vyake. Waqala al-Hasan aidan as-Samadu al-Hayyu al-Qayyum alladhi la zawala lahu. Samad ina maana al-Hayyu al-Qayyum, aliye hai hafi, al-Qayyum mwenye kusimamia mambo ya viumbe vyake ambaye hana kuondoka. Waqala Ikrima as-Samad alladhi lam yakhruj minhu shay'in wa lam yut'am, ambaye hakijatoka kwa kitu chochote wala hajalishwa. Waqala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Sa'id ibn Musayyib wa Mujahid wa Abdullah ibn Burayda wa Ikrima aidan wa Sa'id ibn Jubair wa Ata ibn Abi Rabah wa Atiya al-Awfi wal-Dhahhak was-Suddi as-Samad alladhi la jawfa lahu. As-Samad alladhi la jawfa lahu, ambaye hana ndani. Waqala Sha'bi huwa alladhi la ya'kulu at-ta'ama wala yashrabu ash-sharaba. Jawf ni tumbo, tumbo ndo lenye ndani. Kwa Allah hana tumbo. Qala Sha'bi huwa alladhi la ya'kulu, as-Samad ni yule ambaye la ya'kulu at-ta'ama wala yashrabu ash-sharaba. Waqala Abdullah ibn Buraida aidan as-Samad nurun yatala'la'u, ni nuru ile inayomeremeta. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala rawa dhalika kullahu wa hakahu Ibn Abi Hatim wal Bayhaqi wat-Tabarani. Yote hayo ameyapokea Ibn Abi Hatim na al-Bayhaqi wat-Tabarani. Wakadhalika Abu Ja'far Ibn Jarir saqa akthara dhalika bi asanidihi, ameyataja mengi hayo kwa asanidi zake. وقال الطبراني في كتاب السنة له بعد إيراده كثيرا من هذه الأقوال في تفسير الصمد قال وكل هذه صحيحة. الإمام الطبراني katika kitabu Sunna chake baada ya kutaja kauli hizi nyingi katika tafsiri ya Samad akasema wa kullu hadhihi sahiha, kauli zote hizo ni sahihi. Wa hiya sifatu rabbina azza wa jalla, zote hizo ni sifa za Mola wetu azza wa jalla. Wa huwa alladhi yusmadu ilayhi fil hawaij, yeye ndiye anayetegemewa katika haja za viumbe vyake. Wa huwa alladhi qad intaha sududuhu wa huwa as-samadu alladhi la jawfa lahu wala ya'kulu wala yashrabu wa huwa al-baqi ba'da khalqi, yeye ndiyo Samad ambaye hana tumbo, hali hanywi, yeye ndiye mwenye kubakia baada ya viumbe vyake. وقال البيهقي نحو ذلك. وقال الترمذي رحمه الله تعالى حدثنا أحمد بن منيع قال أخبرنا أبو سعد والصنعاني عن أبي جعفر الرازي عن الربيع بن أنس عن أبي العالية عن أبي بن كعب أن المشركين قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم انصب لنا ربك. Washirikina walimwambia Mtume sallam, tunasibishie Mola wako, tutajie nasaba yake. Faanzala Allahu ta'ala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah akateremsha aya hii. Qala was-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, as-samad ni ambaye hajazaa na hajazaliwa. Liannahu laysa shay'un yuladu illa sayamutu, sababu hakuna kitu kinachozaliwa isipokuwa kitakufa. Walaysa shay'un yamutu illa sayurathu, hakuna kitu kinachokufa isipokuwa kitarithiwa. Wa inna Allaha ta'ala la yamutu wala yurathu, Allah subhanahu wa ta'ala hafi na harithiwi. Kinachokufa ni kile kinachozaliwa. Allah hajazaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Qala lam yakun lahu shabihun wala adlun Walaysa kamithlihi shay'un, hakikuwa mfano wake kitu chochote. Hadathana Abd ibn Humaid qala akhbarana Ubaidullah ibn Musa an Abi Ja'far ar-Razi an ar-Rabi'i an Abi al-Aliya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara alihatahum faqalu unsub lana rabbak. Mtume sallam aliwataja waungu wao hawa makafiri, wakamwambia unsub lana rabbak, tunasibishie mola wako. Qala fatahu Jibrilu alayhi salam bihadhihi sura qul huwa Allahu ahad fadhakara nahwahu wa lam yadhkur fihi Ubay ibn Ka'b, wa hadha asahhu min hadithi Ubay sanadan. Hii ya Abul Aliya ni sahihi zaidi kwa sanad kuliko hadithi ya Ubay. Qultu wa hadhihi suratu al-azima allati qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innaha ta'dilu thuluth al-Quran, sura hii tukufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni sawa na theluthi ya Qur'ani, mushtamilatun ala tauhidi al-uluhiyya war-rububiyya wal asma'i was-sifat. Sura hii imekusanya tauhidi al-ilahiyya, tauhidi ar-rububiyya, tauhidi al-asma'i was-sifat, jami'atun baina al-ithbati li sifati al-kamal wa baina at-tanzihi lahu ta'ala 'anil ashbahi wal amthal. Sura hii imekusanya baina ya kuthibitisha sifa za ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na imekusanya pia baina ya kumtakasa Allah na kufanana na viumbe vyake. Mutadhamminatun radda ala jami'i tawaifi al-kufri, pia sura hii imekusanya kurudi vikundi vyote vya ukafiri, min ad-dahriya wal-wathaniya wal-malahida min al-mushabbiha wal-mu'attila wa ahli al-hulul wal-ittihad wa man nasaba lahu as-sahibata wal-walada wa ghayrahu. Sura hii imekusanya kurudi vikundi vyote hivi vya ukafiri, dahriya, wale wanaoitakidi kwamba ni kila anayeumbwa ni dahri tu inaomkalisha duniani, hakuna kwamba Allah ndiye anayehuisha na kufisha, ni zama tu. Walwathaniya walmalahida, ambao ni mushabbiha, wanaomfananisha Allah na viumbe vyake, muattila, wanaopinga na kukanusha sifa za Allah, wa ahlul hulul walittihad, wanaosema kwamba Allah anaingia katika kila kitu, kila kitu ni Allah. Waman nasaba lahu sahiba, anayemnasibishia mke, walwalada, anayemnasibishia Allah mtoto, wa ghairahum. Sura hii imewarudi wote hao. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, Allah ametukuka na hao wanaosema kutukuka kukubwa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.